Furaha, hakuna neno ngine.
Na mtazamaji, kwa upande wake kinara wa Azimio Raila Odinga amesema hajakubaliana na uamuzi wa mahakama ya upeo ila ataheshimu uamuzi huo. Raila ambaye alituma taarifa kwa vyombo vya habari aidha amesema atawapa wafuasi wake mwelekeo hapo baadaye. Mwanahabari wetu Emmanuel To na mengi zaidi.
Baada ya mahakama ya upeo kutupilia mbali malalamishi yake kuhusu uchaguzi wa urais, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga aliibuka na kauli akitangaza kuwa hajakubaliana na majaji hao saba wa mahakama ya upeo. Raila aliyetuma ujumbe kwa vyombo vya habari alisema nikimnukuu, "Tunaheshimu maoni ya mahakama lakini tunapinga vikali uamuzi wa leo." Raila akiongeza kwamba mawakili wake walitoa ushahidi wa kutosha mahakamani na kuwa waliduwazwa kuona kwamba malalamishi yote 9 yalipigwa teke na jopo la majaji 7 wa mahakama ya upeo. Raila akikamilisha kwa kuwatia moyo wafuasi wake akisema kwamba safari yake haijafika ukingoni na kuwa atatoa mwelekeo hivi karibuni kuhusu mikakati ya mageuzi na demokrasia. Mgombea mwenza wake wa urais Martha Karua pia kupitia kwa ujumbe katika mtandao wa Twitter alisema kwamba hajakubaliana na uamuzi huo ila na uheshimu.
We do not agree with the decision of the Supreme Court. Like Al Gore, I will say we accept the decision, but we do not agree with it.
The servers were not opened. The involvement of the Venezuelans for a full month before, half a month before the elections and up to the 16th of August was not explained.
Baadhi ya mawakili wa Azimio wakiongozwa na gavana wa Siaya James Orengo pia walilalama kwamba majaji hao hawakuzingatia baadhi ya ushahidi waliowasilisha.
In 50% plus one, I think they were ideological. We are using the baseline of total registered voters in the land as against those who turned out to vote. If you read any legal material on what should be a turnout, including the Black's Law Dictionary, turnout is normally based on the registered members in a country as against those who turn out to vote.
Just on the idea that we lost on all 8, 9 points, we find it incredible that that could be the holding of the court. In more than several of those cases, we had overwhelming evidence. As my senior counsel, Mr. Orengo says, the servers were not opened.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pia alikashifu uamuzi huo wa mahakama ila anasema anakubaliana nao. Na baada ya uamuzi wa majaji 7 wa mahakama ya upeo, sasa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga anasisitiza kwamba hakubaliani na matokeo ama uamuzi uliotolewa na mahakama, na pia kuahidi wafuasi wake kuwa atawapa mwafaka wa siku zijazo. Emmanuel To, KTN News, kutoka mahakama ya upeo, Nairobi.
Na uamuzi wa mahakama ya upeo kwamba ushindi wa rais mteule William Ruto katika uchaguzi